Mlimuhahisha sana Diamond Platnumz kwenye kumsaidia. Maanake unajua Diamond ametoka kwenye mikono yako.
Ndio.
Unajisikiaje kuona mafanikio yake Diamond Platnumz?
Kwanza mimi
Na inavyosemwa hivyo mikono yako ni ipi?
Mimi na Diamond, kama ulisikia story yetu juzi, eh?
Mhm.
We came from beginning huko.
Yeah.
Yaani street tumekuwa pamoja.
Okay.
Mimi niliwahi kutoka.
Yeah.
Lakini pia mama Diamond, na mimi namuita mama.
Yes.
Mm.
Kwa sababu Diamond amekuwa Tandale, lakini Kigogo Diamond ameshinda, amecheza Kigogo.
Mm, mm.
Pale Randabao amekuwa pale, Diamond alikuwa anafahamisha mishe zake pale kutoka Randabao mpaka kuja kwa kina Bob Junior Magomeni hapa, palikuwa ni karibu sana.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa na mimi nimesoma Lutinda, nimesoma Kigogo.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa rafiki yangu since way back.
Okay.
Na Diamond anaanza kuja THT.
Mm. Amepita THT.
Hey, Diamond kuna siku hajakanyaga.
Amekuja THT Diamond. Na alifanya interview lakini bahati mbaya kupita.
Alikuwa hamna kitu naye.
Ah, ni zile
Lakini sio kuwa na kitu. Mimi ninaamini
Hamna kitu.
wanaitwa
sio mimi naamini sio kwa sababu mimi sikiza, ngoja nirekebishe.
zipo hizo.
Mpaka unamtetea wewe
Zipo.
No,
sasa
Ah, yuko sahihi.
simtetei.
kwenye redio yake.
Asikiza, kweli hakuwa na kitu, lakini sio hakuwa na kitu kama unavyoikuta.
Mm. Wanaziita gold rejection, reject.
Kwa lugha nyingine mimi napenda kwa yes.
Yaani kwenye gold mule mnaweza mkachuja gold mkaipata, lakini kuna zile rejects ambazo hamziwezi kuzipata.
Yes.
Ndio hizo.
Kwa lugha nyingine naweza katumia, kwa
Lakini bado ni dhahabu pia.
Mm.
lugha nyingine rahisi, haikuwa lifetime yake. Labda
Yeah, hiyo ndio kweli.
Hapo sawa.
Yeah.
kwa mimi Mkristo ambaye ninaamini maybe ilikuwa ni daraja sahihi, it's a bridge Diamond avuke pale akafanikiwa alipofanikiwa sasa.
Mm. Exactly.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.